Hey, ladies and gentlemen, kama K kama kawa, Watchdog hapa hivi kwenye Expose Line Official, the only channel that is trying to cleanse the industry of entertainment in Kenya, and specifically on these YouTubers. Now, many of YouTubers in Kenya have decided to turn against their very subscribers and stealing from them in the name of fake fundraising, in the name of fake philanthropy works. And we have been following up these stories, and we are on Eastern TV. Hatujamalizana na tuko mbali sana, but there is this case of emergency where one actor has actually reached out and said how she has been misused.
Guys, saseni tuko na Njoki hapa. Njoki mwenye alikuwa kwa Andanje TV na kuna masaibu mingi tu imemfanyikia, hata amenipea story nikashtuka sana nikashangaa. TikTok family, wale ambao mko kwa TikTok mnaweza mkasaidia huyu msichana, na waomba please muingilie kati. Muingilie kati, msichana mwenyewe atawapatia story yake, lakini naomba muingilie kati tuweze kumsaidia na tujue huyu Andanje TV hata zile pesa alikuwa anachangisha through Njoki atamrudishia aje. Njoki sasa,
Oh.
nashukuru venye umekuja, but shosho yako venye amenipigia simu akasema unataka kuua mtoto ama ujiue, hiyo kitu imenishtua sana, but venye tumeongea kwa simu kakubali kukuja, kwanza nakwambia asanti. So hebu niambie ni kitu gani kinachangia ufike mpaka kiwango kama hicho, na ulitoka kwa Andanje lini, na ni kipi kimesababisha kukue hivyo?
Mi first of all sikuwa nakaa kwa Andanje.
Uongee na sauti kiasi.
Sikuwa nakaa kwa Andanje. Kwenye nilikuwa nakaa kwa dem fulani, tunaenda tunashoot alafu mimi narudi kwa huyo dem.
Demu anaitwaje?
Demu anaitwa Sira.
Ehe. Alafu sasa ilifika aje ukakuwa street girl for 8 years?
Hiyo niliambiwa ni kushoot na shoot. Yaani ni kudanganyana, tunadanganyana ili hata mimi nipate kama nitaona chance ya job ama nitumie ka kitu. So unaona mi juu sikuwa na otherwise, alafu sikuwa hata na job. Sasa mi nikaitikia, kuitikia kenye tu nilipeanga ni 500. Hiyo tu ndio naweza sema kwake nimetoa.
And as you can see on your screen, director, this is the case we are talking about. This guy by the name Andanje TV says, Jesus Christ, we have adopted a 16 years old girl. She was in the street for more than 8 years. Okay? So that is the story they set up. And then someone will think it's okay. But the truth of the matter, is it true that this girl has been on the street for 8 years? Is it true? So I went through the comments and some people are like, okay. Nikaona hapa comment, Andanje anatumia watu vibaya ndio apate pesa. So actually this lady has reached out. But before tuende hapo, hebu tusikie hapa coming next ni nini?
Tulia tu hapa.
Ah. Okay. Mkuja msikize msichana mwenzenu. Mbona mnaniachia mimi msichana na huyu ni msichana mwenzenu? Tuma simameni tu hapo basi. Wewe. Wewe ananyesha. Wewe unaitwa? Okay. Para miaka mingapi? Vitu yako tuko huko. Tupa hiyo takataka huko. Ulisema iko na malazi? Irushe huko.
Mama anauliza nitafuta man kwa kwenye ziko kwa bag.
Okay, so in short, this is a video where Andanje lies to people that actually he found this lady on the streets and he has decided to adopt her. But the truth of the matter, this lady has been asked to come on stage, just like on Eastern TV and all those other vipindi mna watch. So watu wajifanye ni reality na you are supposed ukiact hapa kwa Andanje ufai kuonekana kwa Eastern TV. Kama Liz mwenye ameact ni kama muuaji wa watoto, afai kuonekana kwa channel ingine yoyote kabisa.
Kwa sababu atakuwa ameharibu nini? Atakuwa ameharibu content. Atakuwa ameharibia Eastern TV. Sasa hiyo inamaanisha the career of Liz acting imeisha na Eastern TV, which is not proper. Inafaa hii kitu hao watu waambie wase ni aje. This is just like a Nigerian movie, but sisi tunatengeneza zetu hapa za Kenya. So Liz can go act kwa Senior Dave, anaweza act kwa True K, act huko kwingine. But all these channels zinataka ziibiwa Kenya in the name of michango, in the name of kusaidia, in the name of philanthropy work. Either way, wacha tuende tusikie huyu dem alikuwa na nini ya kusema.
Guys, saseni tuko na Njoki hapa. Njoki mwenye alikuwa kwa Andanje TV na kuna masaibu mingi tu imemfanyikia, hata amenipea story nikashtuka sana nikashangaa. TikTok family, wale ambao mko kwa TikTok mnaweza mkasaidia huyu msichana, na waomba please muingilie kati. Muingilie kati, msichana mwenyewe atawapatia story yake, lakini naomba muingilie kati tuweze kumsaidia na tujue huyu Andanje TV hata zile pesa alikuwa anachangisha through Njoki atamrudishia aje. Njoki sasa,
Oh.
nashukuru venye umekuja, but shosho yako venye amenipigia simu akasema unataka kuua mtoto ama ujiue, hiyo kitu imenishtua sana, but venye tumeongea kwa simu kakubali kukuja, kwanza nakwambia asanti. So hebu niambie ni kitu gani kinachangia ufike mpaka kiwango kama hicho, na ulitoka kwa Andanje lini, na ni kipi kimesababisha kukue hivyo?
Mi first of all sikuwa nakaa kwa Andanje.
Na uongee na sauti kiasi.
Sikuwa nakaa kwa Andanje. Kwenye nilikuwa nakaa kwa dem fulani, tunaenda tunashoot alafu mi narudi kwa huyo dem.
Demu anaitwaje?
Sasa dem anaitwa Sira.
Ehe. Alafu sasa ilifika aje ukakuwa street girl for 8 years?
Hiyo niliambiwa ni kushoot na shoot. Yaani ni kudanganyana, tunadanganyana ili hata mimi nipate kama nitaona chance ya job ama nitumiwe kakitu. So unaona mi juu sikuwa na otherwise, alafu sikuwa hata na job. Sasa mi nikaitikia, kuitikia kenye tu nilipeanga ni 500. Hiyo tu ndio naweza sema kwake nimetoa.
Na kazi ulipata?
Kazi nilipata but nilifanyanga for 3 days.
Na hiyo 3 days ulilipwa ama kuliendaje?
Yes, 3 days nililipwa.
Oh. So usaidizi zingine alikuwa amesema unaweza ukasaidika, hakuna hukusaidika.
Hakuna.
Na ilifikaje sasa wakati hizo manguo ulikuwa nazo, mkate na vile ulikuwa unakaa, kuliendaje ukakaa hivyo?
Hizo zote ni kubuy tulibuy.
Nguo mlibai pesa ngapi?
Nguo tulibuy 150.
Na gunia ilikuwa na nini ndani na mlitoa wapi?
Gunia ilikuwa na hizi maganda za mandizi.
Na sasa nini? Gunia ilikuwa na maganda za ndizi na nguo mlibai. Na kujipaka je, na ni nini ulipakwa kwanza?
Hiyo ni jivu.
Jivu ilitolewa wapi?
Ni makaa, hii ni ya makaa walibuy. Alafu wakanini wakachanganisha na mchanga.
Oh. Sasa mimi hata nimeshindwa maswali kwanza. Mimi nimeshindwa na maswali, nimeshtuka. Andanje TV. Guys, wale mko majuu, mlikuwa mnatumia Andanje TV pesa ya kusaidia huyu msichana. Huyu msichana mmesikia akisema na mdomo wake alipata 500 peke yake. Na tumekuona mara nyingi na yeye mkishuti, mnatembea kwa barabara, mnaenda kwa kununua nyama, mara mko sokoni. Na venye ulikuwa unaonyeshana ati umeenda umenunuliwa nguo, ati umeoga kwa bafu ingine inakuanga hapo na umebadilisha. Ilikuwa ukweli?
Hizo nguo ni zenye nilikuja nazo, hakuna nguo zenye nilibaiwa.
Kwa hivyo nguo zote ni zako. Ile tu walinunua ni ile tu yenye ulikuwa umenini kwa gunia. Ile tu yenye ulinunuliwa ni ile tu ilikuwa umevaa.
Na t-shirt mbili zenye walibuy za kuzubaishana.
Zilikuwa zinazubaishana aje?
Zilikuwa za 2020.
Alafu mtu anazubaisha aje? Yani aje?
Sasa ndio onekane amebuy hapo nguo.
Oh. Shosho.
Eh.
Nikuulize. Unaweza ukaambiaje huyo Andanje TV mwenye alikuwa na msichana yako?
Ningemwambia arudishe pesa, arudishie Njoki pesa yake ile alikuwa anachangisha juu ya Njoki. Eh.
Sawa, ujumbe itamfikia. So ni umesema ukukuwa unakaa kule na ukasema kwamba ulipata tu 500 na haukuwahi jua kama pesa zilitumwa zingine ama zikutumwa. Na kukula ulikuwa unakula vizuri kweli?
Hapana.
Ulikuwa unakula vizuri unashiba ama ilikuwa kidogo tu yenye ushibi?
Kukula mimi nilikuwa nakula kwa huyo dem. Sijai kula kwa Andanje. Maybe useme tukienda kushoot hapo.
Kwa hivyo mlikuwa mnaenda mnashutia kwake.
Mm.
Ni shooting mnafanyia kwa nyumba yake, alafu mnarudi unaenda kwa huyo dem.
Mm. Mm.
Kwa nyumba yake niyo iko na kiti ya blue.
Mm.
He, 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 he. Hata hiyo yenye ulikuwa unaonekana ni kama unaosha kitu kwa sinki ama unakatakata nyama, kitu kama hiyo, bado ilikuwa shooting.
Bado ilikuwa shoot.
Na ile yenye mlienda ni supermarket ama ni wapi mpaka nikaona msichana mwenye anawauzia na nini, ilikuwa wapi? Kuna ingine niliona mliingia mahali
Dairy. Dairy.
ni dairy ya maziwa.
Mm.
Bado ilikuwa shooting na huyo msichana alielewa mnamchukua video.
Yeah, ndio maana alikuwa anaficha uso.
Oh, alikuwa ameomba ruhusa.
We hapo mimi sasa sijui. Mm.
Ungetaka kuambiaje watu wakusaidia aje sasa Njoki?
Nisaidie tu hata kama ni kazi ndio niweze hata kulea mtoi wangu.
Aki. Mwenye ako na kazi asaidie Njoki. Njoki kusema ukweli hajawahi kuwa chokora, hata nyinyi mmesikia. Wale mlikuwa mnanitusi, mnaongea vibaya. Mimi huyu mtoto ni mtoto najua akiwa mdogo sana. Na ndio mliona nikiwa na ile courage, ile nguvu ya kuongea na uchungu mwingi kama mzazi. Juu ni mtoto mwenye amelelewa hapo nikiona, ni mtoto amekuwa mdogo. Niliwaambia hata nilimjua kabla hata hajaenda nursery, baby class. Kwa hivyo nilikuwa naongea kitu yenye najua ni nini. So guys, mnaweza mkapata mama ya shosho ya Njoki through number 0715 95 81 11. Nitafanya video na Njoki on Tuesday. Nitafanya video na Njoki on Tuesday. Atakuwa amenunua line yake ya Safaricom. Kwa sasa tutapatiana line ya Njoki kwa sababu ni ya Airtel. So nimemwambia atafute line yake ya Safaricom. Mtu mwenye anaweza akaweza kumpata Njoki hata amsaidie na kazi, amsaidie kwa njia yoyote ile. Mtapata namba ya Njoki pale kwa nini tutawaelezea, na itakuwa siku ya Tuesday. So mimi nawashukuru sana guys. TikTok family, ingilieni hii vitu za Njoki, ingilieni tu muone vile mnaweza mkamsaidia. Kina DCI, Jacqueline, sijui kina nani. Si TikTok tuko na koti yetu pale. Hebu saidieni huyu msichana pesa zenye Andanje amechangisha through yeye. Please, huyu mtoto asilale njaa. Pia huyu msichana apate maisha penye ataweza kukaa vizuri. Thank you so much. Hii video ni refu but tumeanzia na ile muhimu. Thank you.
Okay, thank you so much guys. So you can see huyu ni actor, alikuwa kwa hiyo channel ya Andanje. Ameact hapo. Sio mimi nimemuita. Sio mimi nimemuita aniambie nini ilifanyika hapo. Ni yeye mwenyewe after kutumika, amerealize ametumika and she has come out to speak. So guys, if you're out there and you have been acting on these channels, unaambiwa usiact kwingine. Kama hiyo ndio your only job, utafanya nini ingine? Kama sasa huyo Liz for instance, na wengine wenye wamekuwa hapo kwa Eastern TV hizo miaka zingine nyingi, kama hamna job na nyinyi ni maactor, na hata ukitaka kuact unaogopa utaharibia Eastern TV. So what happens in your life? It means you only use your talent once on one channel, alafu ondoke ukiendaga. If you're this kind of a person na unataka kusema story yako ulikuwa wapi na unaona ulitumika vibaya, reach out to 0704 454609. Sisi tutakuwa na kusikiza na tutaacha Wakenya pia wasikize story. Either way, thank you so much. Subscribe hii notification.